Kwanza kabisa tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka Ruvuma salama na kufika Dar es Salaam salama. Maandalizi ya mchezo, kila kitu kiko sawa na sisi kama wachezaji tumejiandaa kutafuta alama katika mchezo wa kesho. Inshallah.
Maswali kwa nahodha? Karibu.
Na nahodha, nilitaka unifahamu ama tufahamu kwamba kuondoka kwa mwalimu ghafla, kuondolewa ama kufungiwa, limewaathiri vipi nyinyi wachezaji kuelekea katika harakati zenu za kusalia katika ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu?
Sisi kama wachezaji tunaendelea na mapambano. Lengo ni kutafuta alama kila mchezo. Kwa hiyo tumetoka Ruvuma kuja hapa kutafuta alama. Kuhusu mwalimu hatuwezi kuzungumza lolote kwa sasa hivi.
Swali la pili.
Sawa. Na swali lingine kwamba tukiona wakati timu zilivyoanza, wakati mwalimu kocha wa kwanza Haruna anaondoka, lakini Maka naye anatoka, Bwana naye huyo, pengine inaweza ikawa imepunguza kitu gani katika kikosi chenu na haya ambayo tunatarajia kwamba nyinyi inaweza ikawa tatizo la huyu kuondolewa mara kwa mara imefanyika kwa kiasi.
Mabadiliko ya walimu yanatokea kila sehemu na kila mwalimu anakuja kwa strategy yake. Mwalimu huyu yupo na ameacha strategy zake, sisi tutazifuata kama wachezaji.
Yes, karibu. Yeah. Karibu.
Nachojua kila mwalimu anakuwa na mbinu zake katika nini mchezo. Sasa pindi mwalimu wenu kwa bahati mbaya anakuwa hayupo kutokea, wachezaji hiyo inawaathiri kiasi gani? Kwa sababu mshazoea mbinu za mwalimu huyu, leo mnabadilishiwa mwalimu huyu, alafu mnaenda kukutana na Yanga, timu ambayo haijafungwa na pia inaelekea katika mbio za ubingwa.
Yanga ni timu kubwa na kila mtu anajua Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo kuhusiana na athari za walimu ambao wamepita, sidhani kama zinakuwa sahihi. Hata nikisema athari za walimu ambazo zimepita nyuma na nini na kwa hazisaidii kitu. Lakini mwalimu huyu ana strategy zake na ana mbinu zake ndio ambazo tutazitumia kwenye mchezo wa kesho.
Yes, karibu.
Nahodha, mnaenda kucheza na Yanga ambao wameruhusu goli chache kwa maana ya kutikiswa, lakini pia ni timu ambayo imeshinda goli nyingi kwa maana ya goli 10. Mentality ikoje nyinyi kwenu wachezaji mnaenda kucheza na timu ambayo defense yao ni nzuri, lakini washambuliaji wao ni wazuri zaidi? Mnakutana na mbinu kingine ambayo mnaambizana kwa maana ya kuzuia na kushambulia.
Lengo la kama timu kwa sasa hivi ni kutafuta alama yoyote kwenye kila mchezo. Kwa hiyo sisi tunaingia kutafuta matokeo. Na Mungu yupo, anaweza akatoa lolote ambalo linaweza likatokea inshallah.
Labda una lipi la kuambia mashabiki wa Mbeya Kwanza?
Kitu cha kuwakumbusha ama kuwaambia mashabiki zetu, bado sisi ni wapambanaji na tunaendelea kupambana.
Bonus question? Karibu.
Mnaenda kucheza na Yanga lakini wana Fiston Mayele mwenye magoli 12 na ana takriban mechi 4 hajatetema. Watu wanamtizama kama ni mechi ya kwenda kutetema Mayele kwenu. Sasa kwenu mmejipangaje kuhakikisha Mayele atetemi katika mchezo wenu?
Sisi kama timu tunaenda kucheza na timu, hatuendi kucheza na Mayele.